Arifu kwamba bodi ya hazina ya dharura ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 imepokea takriban bilioni 1 tangu kubuniwa kwake majuma 2 yaliyopita. Haya yanajiri huku makundi 57 ya watu wasiojiweza yakitarajiwa kufaidika na chakula na bidhaa nyingine za msaada zilizotolewa na jamii ya Oshwal hapa jijini Nairobi. Mashirima Kapombe anatuarifu zaidi.
Wiki mbili baada ya kuzinduliwa kwake, bodi ya dharura ya hazina ya COVID-19 imetaja thamani ya michango waliopokea.
We are almost touching a billion shilling, and we have received the fund from, of course, cooperative and a couple of other organizations. From also my company, we have sent 20 million shilling cash. And we are also expecting today another 600 million shillings to come from the private sectors.
Mapema Jumanne, bodi hiyo ilipokea michango kutoka mashirika mbalimbali yakiwemo Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC iliyotoa shilingi milioni 1.2, shirika la fedha la Sanlam lilitoa shilingi milioni 8 na shirika la fedha la bima la First Chartered Securities Limited likitoa shilingi milioni 25. Aidha, jamii ya Shri Visa Oshwal ilitoa chakula na bidhaa zingine kwa makundi 57 yanayolenga Wakenya wasiojiweza katika kaunti mbalimbali.
But overall, up to 25 million has been given through this channel. I think they're expecting that this continues every week going forward.
Vyakula hivi vitasambazwa nyumba kwa nyumba kupitia wawakilishi wa makundi haya ili kuhakikisha msaada unawafikia walengwa na pia masharti ya kuzuia kuenea kwa virusi vya korona yanafuatwa kikamilifu.
Is that any donor, anybody wishing to put in any assistance must come through the national administration.
Juhudi hizo zikiendelea, hazina ya dharura inatoa wito kwa Wakenya na mashirika kuchanga huku ikitoa hakikisho kuwa michango itatumiwa kuwafaidi Wakenya wanaostahili. Mashirima Kapombe, Runinga.